Katika taarifa yetu kuu, mtazamaji, ni kwamba wanafunzi ambao watahusika kwenye visa vya uteketezaji shule watashtakiwa. Haya ni kwa mujibu wa kamishna wa kanda ya Pwani John Elungata akisema watoto wanaokataa masomo watapelekwa kwa nguvu katika vituo vya kurekebishia tabia ili wapate funzo.
Polisi tumekubaliana nao wawafuate hawa watoto wanaochoma shule, kwa sababu kuwapata si ngumu, wako baina ya wanafunzi, wakamatwe, washtakiwe, kwa sababu kuharibu mali ya shule ni kama kuharibu boma lao. Kama wewe mtoto wako akichoma nyumba yako nyumbani, utamwacha? Ukiona mtoto anaanza kuharibu mali utamwacha? Anaanza kubomoa, na hata ukiwa chini ya miaka ambayo inastahili kufungwa, watapelekwa kwa Borstal institutions, na tuna moja hapa Shimo la Tewa. Waende hapo wafundishwe adabu wakisoma, lakini anafungwa, anafundishwa adabu. Tusiwavumilie. Jukumu la kulinda mali ya shule iko kwa school management na BOM. Na unaona BOM imemwajiri watchman. Watchman kazi yake ni kuona nini inaendelea katika shule wakati wote na kuripoti kwa school management kwamba hapa kunatokea hiki, tunafikiria kuna hiki, kuna hiki. Watoto wameenda kusoma preps, lakini kuna wengine wapi? Darasani. Kuna wengine bado wako darasani, kuna wengine bado wako kwa domu. Wanafanya nini kwa domu? There is a boarding master ambaye anastahili kujua watoto wanafanya nini kwa domu, ili domu inapochomeka yule mtoto aliyebaki ndani aulizwe nini inaendelea.
Tutahakikisha kwamba mmepata habari zote kupitia kwa mitandao ambayo shule huwa ina communicate na nyinyi. Wale wanaochunguza wafanye uchunguzi wao wa haraka ndio tujue chanzo cha ule moto ni nini.
Please let have cooperation so that we can handle it. Now, I want to request you one thing. Can we go and assemble down there? At the parade ground. Then we'll communicate to you the next course of action. But for now, I request parents for your cooperation.
And those girls who panicked and fainted, they were taken to hospital.
You must wait.
Girls are in hospital. But I want to tell you, dear parents, right now we are worried about one thing: the insecurity that has already come into the school. Because we have already encountered very many young people, drunk people. Yes, they are here. I can assure you they are here. And we also don't know who is who. And that is why we are appealing to you, parents. You are our parents, please. Cooperate with us.